Saa mwingine tena, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Nyasa, kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi mpaka mawimbi makubwa. Na kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya uwepo upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani yote, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na maeneo yanayozunguka ziwa Tanganyika, mkoa wa Rukwa pamoja na Katavi. Hatua stahiki zinapaswa kuzingatiwa. Na kwa leo usiku ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu, na hali ya ubaridi inaonekana kuendelea katika maeneo mengi ya hapa nchini, huku kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 11 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na tukapata kwenda kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Naam, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida ya nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Faris.